Hello, karibu Afrimobo. Ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari na elimu, tafadhali bonyeza button ya subscribe kisha bonyeza kengele ambayo itakuja baada ya kusubscribe katika chaneli yetu. Pia unaweza kupata habari mbalimbali kupitia chaneli yetu kwa kuweza kufata akaunti zetu za Instagram na Twitter zitumia @Afri.
Kwa majina naitwa Prophet Daniel Daniel Shillah. Ni kiongozi wa kanisa Bethel International Ministry. Nimeamua kuweka press hii kwa lengo la kujulisha umma na watu mbalimbali wananijua ndani na nje ya Tanzania, kwa habari ya vitu Mungu alivyoniambia nikiwa kuna maombi pia na kwa habari ya tukio lililotokea usiku wa kuamkia jana. Kitu ambacho cha kwanza nataka kuongelea ni tukio hili, alafu ndo nitavieleza vitu ambavyo Mungu ameniambia. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba usiku wa kuamkia jana, dereva wangu anayetumia gari ambayo naitumia mimi kila siku alikuwa anatoka mjini akawa anaelekea Afrikana. Katikati kuna kituo kinaitwa Bondeni, something like that. Akatakiwa na watu. Lengo la kuweka press, nataka nitaje aina ya watu. Hawa watu yeye anasema akiwaona hata sasa hivi anawatambua wote. Wakisimamisha hata watu 1000 yeye anawatambua wote. Hawa watu walitumia gari ya Nissan X-Trail nyeusi. Pia walikuwa na pikipiki na walikuwa na silaha, nafikiri silaha kubwa tu kwa jinsi anavyonielezea. Na walipofika wakamwataki, wakamwambia shusha vioo vya gari, kia bastola pale, wakamwekea, akasema tunamtafuta hayupo. Kwa maana nyingine mimi ndo naitumia gari saa nyingine peke yangu na akiendesha yuko na mimi. Hiyo siku alipata fursa tu ya kukaa naye yeye hiyo gari. Kwa maana nyingine kama angekuwa yeye ana shida na mtu basi wangemalizana naye yeye. Kwa maana nyingine inaonyesha kabisa mimi nilikuwa nahitajika pale. Kwanza namshukuru Mungu kuniepusha na tukio kama hilo, kwa sababu hiyo safari ilikuwa inanihusu, niliahirisha tu ghafla baada ya kukosa amani. Na hii ni kuonyesha Mungu ananiongelesha kwa vitendo na kwa maneno na kwa vitu mbalimbali. Nimefika katika jeshi la polisi, kituo cha polisi, nimeelezea, wamenifungulia jalada la uchunguzi kwa habari ya vitu vyote. Nisingependa sana kuongea vitu ambavyo Mungu ameniambia kuhusiana na watu ambao wamefanya hiko kitu, ili kulipa jeshi nafasi ya kwake, kwa sababu jeshi la polisi au serikali haiongozwi kiroho, inaongozwa kwa mujibu wa sheria na katiba. Kwa maana nyingine, pale wao watakapofikia ndipo mimi naweza nikawa nina nafasi ya kuongea. Kwa maana nyingine, nina data za kwangu. Kwa nini nimeamua kuweka press? Mimi ni mtu ambaye najulikana. Nikiwa katika mkoa huu na tukio kama hili linatokea nikilikalia kimya, nakosea pia wananchi. Lazima wananchi wajue wapo katika mkoa aina gani. Sasa kila mtu anaongea kwake, oh, wewe labda maisha yako ya kifahari sana, pengine ulikuwa unataka hela. Unaanza kutaja mionekano ya watu. Huyu mtu hajaziba uso wake, ana mwili mkubwa tu, ana shortcut. Sitaki kusema kwamba ma shortcut ni maaskari au wanajeshi wana shortcut, kwa sababu hata jambazi anaweza kuwa na shortcut. Na ni mtu amejiamini kabisa. Kwa kusudi lake la kwanza linaonekana sio la hela, ni la mauaji. Kwa maana nyingine, mtu ambaye alikuwa na lengo kamili la kuhitaji hela angejiziba hata uso au angefanya kitu chochote. Pili, siwezi kuiataki labda ni watu wa design gani, kwa sababu angemchukua hata huyo kijana. Kwa kuna so many things ambazo maaskari wanafanya nayo kazi, lakini mimi nina data zangu tayari nimeshapewa, ila kwa kuliheshimu jeshi la polisi na serikali nimeamua kukaa kimya ili lenyewe lifanye uchunguzi wa kwake. Wengine wanasema haiwezi kuwa ni hela prophet, kwa sababu hela hata jambazi akitaka kutaka hela kwa mtu lazima amtarget, ajue kwamba hapa leo katoka na hela au hapa leo hajatembea na hela. Maana unaweza kumvamia mtu na hana hela mdoo, inakuwa ni wrong battle unafanya. Kwa maana nyingine, labda tu niwape ujumbe wa majambazi, hata mtu akaangalia video. Msio wajinga kiasi hicho. Dunia imebadilika kabisa. Hela sasa hivi watu tunaweka mtandaoni, Sio kwenye benki. Kuna kitu kinaitwa Bitcoin, kuna vitu vinaitwa Forex. Hata ukimvamia mtu, hata akikupa password, kuna wrong process ya kuchukua hiyo hela yake. Haviko humo. Siwezi kuvianika mimi maisha yangu yote wazi kwa watu. Lakini mtu unaweza kwenye forex umeinvest so many mamilioni ya hela. Sio rahisi hata ukimwataki mtu. Sana sana utachukua kila kimoja cha nacho pale, watu hawatembei na hela. Kwa hii nimetoa ujumbe tu kwa watu ambao wanajipangaga kuwavamia watu, sijui kwa watu wengine. Dunia nimesema tumebadilika. Kwa maana nyingine uchunguzi unaendelea. Mimi nilionyeshwa ya maono na ndio maana sikuweza kupatikana siku hiyo. Na ingekuwa si Mungu maana yake ningeweza kupatikana. Pili, nilionyeshwa hayo maono kwenye ndoto na vitu mbalimbali. Na yule kijana akamwambia no, siendi hiyo safari. Nilikuwa safari ya kwangu mimi na yeye, nikamwambia nenda, kuna hoteli tulikuwa tunaenda kuiangalia, kuikagua. Kwa nikamwambia wewe unaweza kaenda tu. Nini ninaongea sasa hivi? Waumini wote mnaotazama hii video, mnaoamini, nataka niwaambie kitu kimoja kwamba ibada ipo kama kawaida. Mimi siogopi. Ibada ipo. Jumapili hii kutakuwa kuna ibada Kawe Tanganyika Packers kuanzia saa 2, na Jumamosi pia kutakuwa na ibada ya wachungaji. Watu wanahitaji impartation, kufunguliwa, kuwa na macho ya kiroho, watu wanahitaji kuwa na nguvu za Mungu. Msikose Jumamosi ya kesho, nitakuwepo kuanzia saa 8 na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Ukifika piga 0768958595. Follow Instagram Prophet Daniel Daniel Shillah ili upate maelekezo ya kanisa. Usio na hofu na zile bunduki. Kwanza nitoe tu angalizo kwa watu ambao pengine hata wanawaza kunidhuru au issue yote. Mimi bodyguard, unaona hapa nimezuia hadi viongozi wasikae nyuma yangu, sijui nini zile mbwembwe. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Sibahatishi, sijajiita kwenye kazi ya Mungu. Mimi nalindwa na Yesu Kristo. Napotokea swala la kutabiri kitu chochote kwenye nchi nitatabiri. Ninalindwa na Yesu Kristo. Ninaamini Biblia, kama siku yangu ya kufa itafika nitakufa tu. Sina uoga katika kitu nimenyimwa kabisa na Mungu, sina uoga. Na ninavyoongea hivi ili msijichoshe. Yaani wewe kama una shida kunikamata mimi, niko wazi, niko open. Unavyoona sio bodyguard, yule sio bodyguard, yule mtoto wangu wa kiroho, yani ni usalama tu binafsi ambao sio kunilinda mimi. Mtu anataka kuchukua uwe wangu, anaidhamiria, maana anaweza hata niue tu kama maana Mungu hajanilinda. Ni kupunguza tu, kuweka distance tu na watu. Mtu anaweza kaja kunikumbatia tu, kufanyeje vitu mbalimbali. Kwa hiyo waumini wote, ibada ipo kama kawaida, na kama baba yenu mnaona niko hivi bado ninaishi, maana yake basi kuna Mungu mkubwa sana yuko na mimi, na siogopi hata kidogo, wala sihami nchi, yani niko humu humu. Kwa maana nyingine, jeshi la polisi siwaingilii sasa hivi. Pia kuna mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nimemtumia, nimepost, huwa mimi siposti mtu ovyo ovyo. Nimepost picha yake na kumtag. Kuna mtu anaweza akasema kwani ukuweza kwenda ofisini kwake? Siwezi kwenda ofisini kwake kwa sababu yeye mwenyewe anatumia hizo hizo platform kuwaitia watu. Kwa maana yake anaonyesha ana uzito sana kwenye hiyo Instagram yake kuliko kwenda ofisini uanze kuweka ma appointment, sijui nani ametokea huku na so many stuff. Kuposti ni kumuonesha na mshirikisha. Labda uelewe hata kama utaangalia hii video, ni kushirikisha sababu ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Dar es Salaam. Kwa tukio kama hili linatokea mimi mchungaji nikiwa katika mkoa wako, kama sikushirikishi pia unaona pia nakudharau. Kwa maana nyingine, waumini mnaotazama hii video, nina details nyingi sana. Ni hekima tu natumia hapa kuacha serikali ifanye yenyewe, kwa sababu mimi ni itachafuka nchi mara moja. Ninajua watu wote, yani kuna vitu siwezi kuviongea sana, lakini kwa sababu nchi haiongozwi na dini, haiongozwi na Nabii Shillah, nchi inaongozwa na katiba na sheria. Kwa maana nyingine sisi kama tunaombea nchi ni maina sana. Kwa maana nyingine naacha jeshi la polisi lifanye kazi yake. Mimi nitakuja kuongea hata kanisani huwa naongeaga. Kuna watu wasema eti sijui issue ya Mo Dewji imefikia. Mimi niliongea kanisani na hizo video zipo. Ni hekima tu, nimeona kashapatikana kuanza kubembelezana bembelezana na watu mitandaoni sijui nini, au nionekane na shida na viela hivyo sijui. Niliona msaada wangu umeishia pale. Kama nimesema Mo Dewji atapatikana kabla tarehe 21 akapatikana, it's enough. Walioamini wameamini, wameongeza imani zao kwa Mungu, it's enough. Na watu wameamini kwamba Mungu anamtumia mtumishi. Kwa hiyo nikaona kutumia maongezi yale ya Mo Dewji muda mwingi kuliko kufungua watu wenye HIV itanipotezea muda. Kuna wagonjwa wengi sana wana kansa, kuna wagonjwa wengi sana wana HIV wanahitaji uponyaji, kuliko kubase na kuongelea watu kwenye mitandao. Hiyo kazi siwezi. Ila short and clear, hili ni tukio. Kwa nini nimeweka press? Nimetaja mionekano ya watu wakiwa na silaha Silaha according kwa dereva wangu, ile silaha wanaweza kutumia hata majambazi, ni silaha kama za mapolisi vile vile, maana ni majambazi wanaweza kutumia silaha za hivyo, it's okay. Kuna mtu anaweza kusema ni polisi walikuwa labda wanapita wanafanya ukaguzi wao tu, hawana shida na nyinyi, it's okay. Mimi nina majibu yangu, polisi wanafanya pia uchunguzi wao. Kwa maana nyingine, gari ilikuwa ni extra nyeusi, sijui according to dereva wangu asema ni nyeusi, nilishindwa kushika plate number na walipoona wamekukosa wao wakaondoka.
Prophet Daniel Daniel Shillah.